Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu katika Kiswaga Media, tuzungumze michezo sisi na wewe. Na Kiswaga Media sisi tunakwambia soka ni ulevi. Kiswaga Media unatupata kupitia Instagram, katika YouTube channel yetu @KiswagaMedia, lakini vile vile social media zetu Instagram, Facebook na TikTok unatupata kupitia Kiswaga Media. Mimi naitwa Freddy Roy Kiswaga, niko na sports commentator Said Sabini. Said, mambo vipi?
Safi sana bwana.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Bwana, leo kuna bonge la mchezo la EPL pale nchini Uingereza.
Yeah, big match.
Washika bunduki wa London wanakutana na majogoo wa jiji Liverpool.
Yeah,
Huku Mikel Arteta, huku Ancelotti.
Ancelotti.
Na ikumbuke kwamba Arsenal ndo wako kileleni pale.
Ndio vinara.
Anapambana kweli kweli kuhakikisha kwamba msimu huu anachukua ndoo. Maana misimu mitatu yote alikuwa anaishia nafasi ya pili.
Yeah, yeye anakuambia nafasi ya pili sio kombe.
Kwa this time anapambana kuhakikisha anachukua kombe ambalo hajalichukua kwa muda mrefu sana.
Ya, mara mwisho Arsenal wamechukua kombe 2003, Invincible wamechukua bila ya kupoteza mchezo wowote.
Si muda mrefu.
Ni muda mrefu sana. Hata mwendokasi zilikuwa zijajengwa Dar es Salaam.
Sasa leo wanakutana tena.
Ya, leo wanakutana na Liverpool.
Ni mchezo wa namna gani?
Utakuwa ni mchezo ambao Arsenal wanauhitaji kuliko Liverpool wanavyohitaji huo mchezo.
Ndio.
Kuna story moja nimewahi kupiga na brother wangu.
Liverpool wako nafasi ya 4.
Ndio, yani unajua Lakini ukiangalia anayehitaji pointi zaidi ni Arsenal.
Arsenal wako nafasi ya kwanza. Kwa nini?
Kwa sababu Arsenal anahitaji ashinde huo mchezo, aongeze gepu kutoka pointi 5 na Manchester City ambayo imetoka sare ya 1-1 na Brighton Albion ili iende kuwa na pointi 51. Kwa itakuwa ni tofauti ya pointi 8. Pointi 8 ni nyingi sana kwa Arsenal ambayo iko kwenye form. Kwa hiyo Arsenal wanahitaji mchezo ili kuweza kuongeza gepu lao. Na mchezo uko Emirates. Na hiyo Arsenal Wako nyumbani.
Kwa Arsenal wako nyumbani.
Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao Arsenal wanauhitaji mno, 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 mno. Na Arsenal ni timu ngumu sana kucheza nao wakiwa kwao. Japokuwa mechi ya mapema ambayo ilichezwa Anfield Arsenal walifungwa na Liverpool goli moja ambao anafunga Dominic Szoboszlai.
Na kwa sababu Liverpool iko nyumbani kwake.
Ile Yeah. Kwa hiyo tutegemee mchezo wa leo Arsenal dhidi ya Liverpool utakuwa ni mchezo mmoja Arsenal akiwa na uhitaji zaidi kuweza kulipiza kisasi, lakini pia akihitaji kupata pointi za kuweza kuongeza awe anaongoza kwa pointi 8 kuelekea mwisho wa msimu.
Umesema mchezo uliopita Liverpool aliweza kushinda, lakini kwa sababu alikuwa nyumbani kwake, na mchezo huu wa leo Arsenal yuko nyumbani kwake. Na maana Arsenal ikitokea ameupoteza, hicho ulichokisema kwamba pointi ambazo anategemea kuzipata kwake itakuwa
Mimi kwenye huu mchezo naona nafasi ndogo sana ya Arsenal kupoteza mchezo. Yaani naona nafasi, yaani ukiniambia nitoe asilimia Arsenal atapoteza huu mchezo, nitakwambia labda sare. Yaani Arsenal anaweza akapata sare, lakini kupoteza mchezo Arsenal haipo. Kwa nini haipo? Ni kwa sababu ya trend ya Liverpool ikiwa inacheza. Yaani Liverpool wametoka kucheza na timu kama Fulham, wamepata sare ya 2-2. Si ndio? Wamecheza na Leeds, wametoka pia sare. Kwa hiyo unaweza kuona ni aina ya timu ambayo bado nayo pia haina matokeo, mfululizo wa matokeo mazuri. Sasa hii kwa Arsenal ambayo kwa sasa ipo Arsenal ya moto kweli kweli. Arsenal imeshinda takriban michezo mitatu mfululizo, si ndio? Kwa hiyo naona Arsenal ambayo inaenda kwenye huu mchezo ikiwa na matarajio makubwa kuliko Liverpool kwenye performance. Lakini pia angalia Arsenal kwa sasa, wachezaji wake wengi bora wako kiwanjani. Hapa namuongelea Martin Zubimendi, Martin Odegaard, unamwongelea mtu kama Victor Gyökeres, unamwongelea Bukayo Saka, Martinelli amerejea, Trossard wa moto kweli kweli, Gabriel Jesus amerejea kutoka majeruhi, wakina Gabriel, wakina kwa hiyo unaweza kuona ni Arsenal ambayo ni kama imejipata hivi. Wachezaji wengi ambao walikuwa kwenye majeraha wamerejea kiwanjani. Kwa hiyo unaipatia Arsenal nafasi kubwa kwenda kushinda huu mchezo.
Kwa yule anayebashiri leo unamwambia mzigo wake wapi?
Haya, kama unabashiri huu mchezo, of course jiji inaweza ikatoa both team to score, kwamba naona timu zote zinaweza zikapata magoli. Lakini mimi naiona nafasi kubwa ya Arsenal kushinda kuanzia magoli 2.
Mtazamaji wa Kiswaga Media, umemsikia sports commentator Said Sabini akiuchambua kinaga ubaga mchezo wa Arsenal dhidi ya Liverpool ambao utapigwa leo pale Emirates. Wewe unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu kupata mastori zaidi, lakini vile vile kupitia social media zetu ya YouTube, Instagram pamoja na TikTok @KiswagaMedia ili uweze kupata mastori zaidi kiundani. Hii ni Kiswaga Media, tunakwambia soka ni ulevi. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Fred Kiswaga, nilikuwa na Said Sabini. Bye bye kwa sasa.